Naenda kuliangalia neno la leo Jumapili ya tarehe 19. Baba, naomba atupe nguvu na neema, atupe kibali na ufahamu, afungue fahamu zetu na akili zetu tuweze kulielewa hili neno. Baba, hata na yule anayesikia neno hili na somo hili Bwana, ninaomba ukamtie nguvu, ukaimarishe Bwana mahali ambako amelegea, amerudi nyuma, amekwama au amefadhaishwa au amerudishwa nyuma, iwe ni kwa hila, iwe ni kwa neno ama kwa chochote. Baba, nawaweka mikononi mwako wasikilizaji wote na walioko katika madhabahu yako na kwenye hekalu hili Bwana. Ukaseme nasi, ukazungumze nasi, ukanene nasi, mfalme wa falme, Mungu mwenye uweza na nguvu. Tunajiweka mikononi mwako sasa, ukaseme nasi Baba, wape kukuelewa, wape kukufahamu, wape kukusikia na kuyatimiza mapenzi yako sawasawa na vile ulivyokusudia Bwana. Maana umesema Baba, neno lako ni moto, neno lako ni wewe Mungu mwenyewe, neno lako ni uzima, neno lako ni nuru, neno lako ni upanga ukatao kuwili, neno lako Baba ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Baba, ninaomba neno hili likawe moto, likaharibu kazi zote za giza katika nafsi za watu wako na kwenye maisha ya watu wako. Baba, ukafungue kile kilichofungwa, ukaondoe kila giza ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunajiweka mikononi mwako sasa Baba, ukaseme nasi, ukazungumze nasi, fahamu zetu zikatiwe nuru na akili zetu na kumbukumbu zetu zikatiwe nuru, ili tupate kukuelewa Baba, na masikio yetu yakafunguke na macho ya mioyo yetu yakafunguliwe, ili tupate kuona na kusikia kile ulichokusudia Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amina. Naomba nisomee kitabu cha Ezekieli mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Nisomee Ezekieli mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10.
Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami,
Nenda kwa vituo. Amina. Bwana anasema hivi, somo, kumbuka somo linasema usiogope. Bwana akasema, Ezekieli anasema, Bwana akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami.
Anasema naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikasikia, nikamsikia yeye aliyesema nami.
Akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo.
Akasema, mstari wa 3, akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Amina. Hapo hapo kwanza inatosha. Anasema mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Bwana anasema hivi, simama nami nitasema na wewe. Amka katika usingizi. Anaposema simama kwa miguu yako nami nitasema nawe, maana yake ni kwamba kaa magotini, mtafute Bwana naye atasema na wewe, atakupa maelekezo kipi cha kufanya na kipi cha kutenda, mahali wapi na sehemu gani na muda gani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Anasema sema, usiogope wala usiteteleke wala usifadhaike, usirudi nyuma, aidha kwa maneno yao au kwa hila zao ama kwa vita vyao ama kwa udhaifu ambao uko nao ama kwa mateso unayoyapitia au moto unaopitia au dhihaka na dharau na kejeli unazozipitia. Anasema simama kwa miguu yako, umwangalie yule aliyeangikwa msalabani, aliyeianzisha safari yetu, hii safari ya wokovu.
Alianzisha Yesu Kristo, anasema mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Unapomwangalia yeye, hata kama unapitia magumu kiasi gani, unapitia mateso kiasi gani, unapitia huzuni kiasi gani, unapitia uchungu kiasi gani, unaposimama ukasema mimi namwangalia yeye aliyeniita, yeye aliyenifilia msalabani, yeye aliyeniokoa. Unaposema namwangalia yeye, roho yake inakutia nguvu. Unamsikia akikwambia, endelea mbele mwanangu, songa mbele, usiogope, usifadhaike, usirudi nyuma, usitahayarike, usiogope, kwa maana mimi niko pamoja na wewe, kama alivyosema. Anasema nitakuwa pamoja, sitakuacha wala sitakupungukia mpaka ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 anasema mstari wa 3 anasema akaniambia, unaposimama ukamwangalia yeye, hata kama unapitia magumu kiasi gani, umeitwa kuifanya kazi yake, umeitwa kukusanya kondoo wake, umeitwa kuhubiri, umeitwa kushuhudia, umeitwa kufariji, umeitwa kupatanisha. Wewe patanisha hata kama kuna vita, fariji, hubiri hata kama kuna mateso, hata kama michongoma na miiba na mibigiri imeambatana nawe. Mwangalie yeye aliyekuita, mwangalie yeye aliyekuambia nenda na kutuma. Ameshasema, mwanadamu, nimekutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa walioasi, wanaoniasi wao na baba zao, hata hivi leo wanaendelea kuasi, hawajaacha kuasi. Kwa hiyo anakuambia kabisa, nimekutuma au ninakutuma, nenda kwa wana wa Israeli walioasi, kwa mataifa walioniasi, wanaendelea kuasi hata hivi leo, hawajaacha kuasi, bado wanaendelea kuasi. Ndiyo maana unaona mibigiri, miiba, michongoma imeambatana nao, lakini usiogope. Aidha ni maneno yao, aidha ni mipango yao, aidha ni siri zao utakazosikia, aidha ni yale ambayo utayaona wanayatenda. Usiogope wala kufadhaika, kwa maana Bwana aliyekuita, aliyekuokoa yuko pamoja na wewe, hatakuacha wala hatakupungukia. Atakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Mstari wa 4 anasema, na wana hao wana nyuso zisizokuwa na haya. Anasema wana nyuso zisizo na haya na mioyo yao ni migumu. Unaona, anasema wana nyuso zisizo na haya na mioyo yao ni migumu. Yaani maana yake nyuso zisizo na haya, wana uwezo wa kukuzushia jambo alafu wakakukazia. Ukaenda kumuuliza mtu akakwambia ni sawa, ni kweli umefanya, ni kweli umesema. Yaani anakukazia kabisa, anakwambia hey, hili jambo umelifanya, alafu ni uongo. Anakuzushia jambo alafu anasema ni kweli umelifanya, nimekuona, au ni kweli hicho kitu umeniambia, lakini hujasema, hujafanya. Anasema wana nyuso zisizo na haya. Yaani mtu anakutenda uovu alafu anakuchekea tu, anakuja anakuchekea, anasema mimi wewe ni rafiki yangu bana, hilo jambo wamesema tu hivi na hivi, lakini yani hawaogopi, ana aibu. Anasema mioyo yao ni migumu, hawasikii. Bwana anaweza akakutumia useme, akasema nao kupitia kinywa chako, lakini bado mioyo yao ni migumu, hawataki kubadilika, hawataki kuacha mikoba yao, hawataki kuacha mashanga yao, hawataki kuacha ilizi zao, hawataki kuacha uovu wao, hawataki kuacha uganga na ushirikina. Wanaangalia hivyo vitu vyao, hawataki. Wanamsikia Mungu anasema nao kupitia wewe, kupitia kinywa chako, lakini hawataki kuacha. Anasema wana mioyo migumu, mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Watajua ya kwamba nabii, maana ya nabii ni mtumishi wa Mungu aliye hai, Mungu wa mbinguni. Na nabii, unabii ni huduma. Nabii ni mtumishi, unabii ni huduma. Ndio maana nasema huduma ya kinabii au huduma ya unabii. Kwa hiyo watajua kabisa kwamba Nabii amekuwa miongoni mwao. Ina maana mtumishi wa Mungu yuko miongoni mwao, hata kama hawamsikilizi. Wanaambiwa hiki hawasikii, wanaambiwa waache uovu, waache dhambi, wajitakase, wajiandae. Kama hivi leo tunawaambia Yesu anarudi, muda umeisha. Waache dhambi, waache uovu, waache matendo ya giza, watende matendo yapasayo toba, wageuke, watubu dhambi zao, wamkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Waache uchawi, waache uganga wa kienyeji, waache kufanya matambiko, wamrudie Mungu, wamkaribie naye atawakaribia, kama tunavyowaambia hivi leo. Lakini hawafanyeje? Hawataki kusikia. Itakapofika saa, itakapofika watajua hakika nabii yuko katikati yetu. Tuliambiwa, hatukutaka kusikia. Anasema watajua hakika nabii amekuwako miongoni mwao. Na wewe mwanadamu usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa. Anasema hivi, Mungu anasema hivi, na wewe mwanadamu usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma hii pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge. Unaona, anasema miiba na michongoma hii katikati yako. Unakaa katikati ya michongoma na unakaa katikati ya nge wanaong'ata, wanang'ata na maumivu yao yanauma kweli kweli. Lakini wewe muangalie yule aliyekuita, muangalie Yesu Kristo aliyeangikwa msalabani, muangalie aliyekwambia nenda, ninakutuma mwanadamu ukanitumikie katika mji wa Nangara. Muangalie huyo, ndiye atakayekutetea, ndiye atakayekupigania, ndiye atakayekufunika, ndiye atakayekuisha na kukulinda na kila hila za adui zitakazoinuka. Amesema hata kama utapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hayo mauti haitakuua. Hata ukipita katika moto, huo moto hautakugarikisha, hautakuteketeza. Yeye atakufunika, utavuka salama. Hata ukipita katika mto unaogarikisha, huo mto hautakugarikisha. Hayo maji hayataweza kugarikisha, hayo majaribu hayataweza kukugarikisha, hayo majaribu hayatakushinda, hayo mateso hayatakushinda. Huo umaskini ni wa muda tu, hayo maonezi ni ya muda. Hivyo vizuizi na vikwazo na maneno yao na hila zao. Amesema mstari wa 6, anasema nawe mwanadamu usiwaogope wao, usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao. Maneno yao ni mengi sana, vita ya maneno. Usiyaogope maneno yao, usiwaogope wao, wala usiyaogope maneno yao, hata kama wananena maneno ya aina gani, usiyaogope. Kuna mwingine anaweza akaja na maneno ya utisho, akanena, akatamka, ukasema nimekwisha. Lakini anasema usiwaogope wao wala maneno yao. Anasema ingawa miiba na michongoma na nge, anasema hivi, Bwana anasema hivi, usiogope maneno yao wala maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma hii pamoja nawe. Maana yake miiba na michongoma inachoma. Ndo haya majaribu, mateso, maneno, vikwazo, vizuizi, vipingamizi, hila, husuda, fitina, faraka, ugomvi, uzushi vinaambatana na wewe. Yaani unakuta wako wanajaribu kuchoma choma, wanasema miiba na michongoma, wanajaribu kukurudisha nyuma, wanajaribu kukuvuta, wanachoma, wanavuta kwa maneno, wanavuta kwa hila, ili wakurudishe nyuma, ili wakudhoofishe, ili uache kuomba, ili uache kushuhudia, ili uache kuhubiri. Wanafanya hivyo. Lakini anasema usiogope maneno yao wala usiwaogope wao, ingawa miiba na michongoma hii katikati yako. Anasema hapa, anaendelea kusema, anasema na nge, anasema nawe unakaa katikati ya nge. Nge wametuzunguka, uchawi, uganga, ushirikina, miungu, mizimu, mapepo, majini, tumezungukwa.
Wanashambulia, lakini kwa sababu tumezingirwa na tumefichwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa maana anasema hivi, unapokaa ndani ya Yesu Kristo na yeye akakaa ndani yako, adui hataweza kukupata. Ingawa utapitia moto, lakini hayo yote hayataweza kukushinda, kwa maana Bwana yuko pamoja nawe. Anasema unakaa katikati ya nge, usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao. Unasikia Bwana anasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi, nawe utawaambia maneno yangu, kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana. Bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia. Usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupacho. Nami nilipotazama, mkono ulinyoshwa kunielekea, na tazama, gombo la chuo lilikuwa ndani yake, akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo, vilio na maombolezo na vilio na ole. Bwana anasema hivi, usiwaogope wala usifadhaike wala usitayarike, ila usiambatane nao. Na wewe usije ukawa kati ya hao walioasi, usije ukawa kati ya hiyo nyumba ya kuasi, ila uambie maneno nitakayokuambia, ili siku na saa itakapofika wajue, wasije wakasema hatukusikia wala hatukupata mtu wa kutuambia. Tungepata mtu wa kutuambia tungebadilika. Wasije wakasema hayo, ili kila mtu ahukumiwe na apokee ujira ama mshahara sawasawa na kazi yake, sawasawa na matunda ya sawasawa na matendo yake. Anapokea matunda ya matendo yake. Alisikia lakini akaziba masikio, aliona lakini akafunga macho ili asipate kuona kile anachotakiwa kukiona, ila akafungua macho yake kuona kile ambacho hatakiwi kukiona, akafungua masikio yake kusikia kile ambacho hatakiwi kukisikia. Kile ambacho alikuwa anatakiwa kukisikia hakukitaka kukisikia, akaziba masikio yake. Ndivyo ilivyo. Bwana anasema sisi tumwangalie yeye, tusiwe kama wao. Sisi tukaze kuambia yale ambayo Bwana anasema. Je, watasikia ama hawatataka kusikia? Tunawaambia Yesu Kristo ni Bwana, anaokoa. Yeye ni Mwokozi, alikuja kutuokoa sisi wenye dhambi. Okokeni, acha uchawi, acha uganga, acha ushirikina, acha uovu, mrudie Bwana naye atawarudia ninyi. Atawaokoa, atawainua, atawastawisha, ataondolea mauti, ataondolea magonjwa, ataondolea vikwazo, ataondolea vizuizi, ataondolea maskini, atawainua na kuwafunika, atawaficha katika mbawa zake. Tunawaambia Yesu Kristo ni Bwana, yeye ni Mwokozi, alikuja kuokoa. Hata sasa anaokoa. Anasema anabisha hodi katika milango ya mioyo yao, watakaoisikia sauti yake na kufungua mioyo yao, ataingia ndani yao na kufanya makao na matuo. Atawalinda, atawafunika, hawataendelea tena kurogwa, hawataendelea tena kuharibikiwa. Ndoa zao atazirejesha na kuzipatanisha. Watakuwa na amani katika ndoa zao na furaha zao, na furaha ndani ya ndoa zao, hazitafarakana tena. Kwa Mungu anasema, je, watasikia ama hawatataka kusikia? Nasi tunawaambia ili wasikie. Wasipotaka kusikia watajua wenyewe. Wakisikia heri yao na heri ya mtu yule anayelisikia neno la Bwana na kulifanyia kazi. Lakini ole kwa yule anayelisikia na kulipuuzia. Anasema hili sio la kwangu, hili halinihusu mimi, linawahusu waliookoka, linawahusu wao hivi, walinihusu si na nani. Ole iko kwake. Anasema hivi, Bwana anasema hivi, ule ni kupacho, kile anachokupa Bwana akakwambia kawaambie, ndicho anasema hapa. Bwana aliniambia fungua kinywa chako nikupe ule nikupacho. Maana yake ni maelekezo na maagizo ya Mungu kwa watu wake, ni maelekezo na maagizo ya Mungu kwetu sisi tunayotakiwa kuambia watu wake katika mji huu, tunayotakiwa kuhubiri kama tunavyohubiri hivi. Tunawaambia Yesu Kristo anawaita, anauita mtu wa Nangala, wa baba kwa mama, vijana wa kiume kwa vijana wa kiume, watoto wa kike kwa watoto wa kiume, wamrudie yeye na yeye atawarudia wao.
Siku zimeisha, muda umeisha. Watu wageuke, wasiangalie dini, wasiangalie sijui mara mimi ni hivi, mara mimi ni hivi. Hapana. Yesu Kristo hakuleta dini, yeye amekuja kuokoa kilichopotea. Wa kwanza ni mimi na wewe. Na kila anayelisikia neno hili, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Bwana anasema utawaambia yale nitakayokupa. Ndipo Ezekiel anasema ndipo nilipofungua kinywa changu, nilipoambiwa mwanadamu, fungua kinywa chako ule nikupacho. Kile anaposema fungua kinywa chako ule nikupacho, sio chakula. Maana ya kwamba kula nikupacho ni maneno ya Mungu anayoambiwa kwenda kuambia wale watu walikuwa wanawaambia, kawaambie hawa wana wa Israeli na mataifa wanaoniasi, walioniasi wao na baba zao, kwamba watasikia ama hawatasikia. Ndivyo ilivyo hata kwetu. Kile Bwana atakachokuambia usipunguze wala kuongeza, waambie sawasawa na vile Bwana alivyokuambia. Labda kuna mahali unaweza ukafika ukaona hapa kuna hatari, unamuomba Roho Mtakatifu akuongoze jinsi ya kuanza kukisema kile ambacho Bwana amekuamuru ukakiseme kwa watu wake, ili wapate kusikia. Wasipotaka kusikia, ila umefikisha, umewambia. Hatia na hukumu zitakuwa juu yao, na damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao, haitakuwa juu ya kichwa chako, na damu haitadaiwa kwako. Kenda kitabu cha Mathayo mstari wa mlango wa 10 mstari wa 26 mpaka mstari wa 28. Mathayo 10:26 mpaka 28. Neno la Bwana linasema, Mathayo 10:26 mpaka 28. Mathayo 10:26 mpaka 28. Neno la Bwana linasema, ninasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Basi Bwana anasema hivi, basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Bwana anasema tusiwaogope, kwa maana anasema hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Mstari wa 28, msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Anasema tusiwaogope wale wanaoweza kuua mwili tu, bali tumuogope yeye anaye uwezo wa kuua mwili kisha akaangamiza na roho pia katika jehanamu. Ndiye tunatakiwa kumwogopa. Tunatakiwa kumwogopa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Tunatakiwa kumwogopa huyu Yesu Kristo peke yake. Tusiwaogope wanadamu, tuwaambie. Hubiri unayetakiwa kuhubiri. Anasema lile ninalowaambia sirini, kalihubirini wasikie. Waambie ya kwamba nyakati zimeisha, muda umeisha, saa na wakati wa kuondoka duniani unakaribia. Kanisa la Bwana kunyakuliwa inakaribia. Watu waanze kujitakasa, watubu dhambi. Ufalme wa Mungu umekaribia. Watu waache kuiangalia duniani, waache kuangalia wanayoyaona, kwa maana sidhani kama watu ninaowaona wa mama na wa baba wa mji huu, vijana wake na kiume, kama kuna mtu ataweza kustahimili kile kipindi cha mpinga Kristo, kipindi cha dhiki kuu ambacho kitakuwa kuna machinjo, kuna kuuawa, kuna mateso, kuna dhiki, kuna shida, kuna mateso yasiyotamkika. Yaani anasema hicho kipindi hakijawahi kuwepo hata hakijawahi kuwepo toka kuumbwa kwa misingi ya dunia, na hakitakaa kitokee kipindi kama hicho. Lakini watu wamefungwa, watu hawataki kumsikia Mungu, hawataki kumfuata Mungu. Mungu anawaonya, anasema we mwanadamu, nimekuumba kwa sura na mfano wangu, ninakuonya, ninakuambia acha uovu, acha kutenda dhambi, acha ushirikina, acha uganga, acha ulevi, acha wizi, acha usuda, acha fitina, acha faraka, acha masengenyo. Nirudieni mimi nami nitakurudia wewe. Wanadamu wamefunga masikio yao, wameyafunga masikio yao na kuyaziba, macho yao yamefungwa, hawataki kusikia wala hawataki kuona. Bwana Yesu asifiwe. Ila anasema wewe mwanadamu, wewe mtumwa aliyekuweka, usiogope mwanadamu, usiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa. Yaani neno lolote wanalonena mahali pasiri, hakuna neno litakalonenwa likaacha kukufikia wewe. Liwe limenenwa juu yako, limenenwa juu ya kanisa lake, liwe limenenwa kinyume na mapenzi ya Kristo, hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa. Na Bwana anasema hivi, neno lolote atakalokuambia sirini, ukalihubiri, uambie watu wao. Anasema hivi, neno atakalokuambia, kumejaa ole, kumejaa vilio na maombolezo, waambie watu wao, siku zinazokuja hawataweza kustahimili. Asiyekuwa na Yesu Kristo ndani yake, awe ni mtoto, awe ni mbaba, awe ni mama, awe ni mbibi, awe ni mbabu, hakuna atakayeweza kustahimili kipindi tunachokiendea. Hakuna atakayeweza kustahimili. Watu watamtafuta Yesu Kristo, watatafuta ni wapi kulikuwa na wokovu, kulikuwa na mtumishi, kulikuwa na mchungaji, kulikuwa na mwalimu, kulikuwa na mwinjilisti. Watatafuta, watapatafuta. Saa hiyo hawatakuwepo. Sasa hivi neema ya wokovu ipo. Mtu unamuongoza tu sala ya toba, anafungua moyo wake, unamuongoza sala ya toba, anampokea Yesu Kristo, anakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaingia ndani yake, anakaa naye, anamlinda, anampa uzima, anamhakikishia uhakika wa kufika mbinguni. Lakini watu wanaikataa neema hii, wanaikataa kabisa. Tunawahubiria usiku na mchana, tunaomba kwa ajili yao, lakini hawataki kuacha dhambi. Yezebeli amelifunika kanisa, hawataki kuacha mapambo, hawataki kuacha usengenyaji. Vuguvugu, kanisa limekuwa vuguvugu, haliwi baridi ikaeleweka, haliwi moto ikaeleweka, limekuwa vuguvugu, halitaki kuacha mapambo, vitu vya ajabu ajabu visivyompa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Anasema Bwana, niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Yenda kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa 26, 27. Neno la Mungu linasema, Waebrania 11 mstari wa 26, 26 na 27. Waebrania 11 mstari wa 26 na 27, neno la Mungu linasema, ninasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Mstari wa 27, kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Musa. Bwana Yesu asifiwe. Aliona hii biashara ya kukaa kula kwa Farao, kuwa mtoto wa binti Farao, si kukaa na Wamisri, haitanifaidia kitu wakati ndugu zangu wanapotea, wanateswa, wanaonewa. Alipoitwa na Mungu akasema, naam, niko hapa. Akageuka Bwana akasema naye, akamwambia, nakutuma, nenda kamwambie Farao awaachilie watu wangu, mwanze safari ya kwenda katika nchi ya ahadi na ya ahadi, nchi ya maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Musa akatii, akaona hii haitanifaidia kitu, mali za Farao, Misri, kukaa na Wamisri hakutanifaidia kitu, lakini alimwamini yule aliyesema naye, ingawa hakumuona. Anasema hapa kwa imani, mstari wa 27 anasema kwa imani, kwa imani akatoka Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Akatoka kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Yaani kwa imani Musa aliamini, akatoka Misri akimtazamia yeye asiyeonekana kwa macho ya damu na nyama. Alimwamini Mungu, hakuwaogopa wanadamu wala hakumwogopa mfalme na majeshi yake yote. Akamwamini yule aliyemuita.
Aliyeko juu aliyemwambia waongoze wana wa Israeli, nenda nao mpaka nchi ya maziwa na asali, inakowapeleka kwenye nchi ya ahadi. Akaianza safari. Nasi ndivyo inavyotupasa. Akamwambia mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nami niliposimama, Bwana akasema nami, roho yake ikaniingia, nikamsikia yeye aliyesema nami. Ndivyo Bwana anavyotaka. Tusiogope. Sio ufalme, sio mamlaka, sio ngome, sio mwanadamu, sio nani. Hatutaogopa, tutaendelea kusonga mbele na kulitimiza kusudi la yule aliyetuita, aliyetutuma, aliyetuamuru. Tutasema yote aliyoamuru tuyaseme, ili watu wake wapate kujua nyakati tulizo nazo na kile kinachotakiwa kufanyika, wanavyotakiwa kuishi, wanavyotakiwa kuenenda, wanavyotakiwa kutenda kwenye nyakati na muda na wasaa kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema Musa hakumuogopa mfalme. Akasema mfalme hakumuogopa kwamba mfalme kuogopa ghadhabu yake na majeshi yake kwamba ataniua atanifanya. Hapana, alimwangalia yeye na kumwamini yeye aliyemuita, akasema huyu Mungu aliyeniita ataniokoa, atanilinda na atanifikisha mahali anakotaka nifike. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya, haleluya. Kienda kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 14. Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 14. Neno la Bwana linasema, Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 14, inasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri, msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Jina la Bwana lipewe sifa. Msiogope kutisha kwao. Kutisha kwao kusituogopeshe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope kutisha kwao. Wanaweza wakatisha kwa maneno, wanaweza wakatisha kwa vitendo, wanaweza wakatutisha kwa vitu vyao, lakini tusiogope, tumtazame yule aliyeangikwa msalabani, yule aliyetuita, yule aliyesema, Dismas, nimekuita, ni saa ya kuokoka sasa, njoo, nimekuita, kanitumikie, kasimame kama kuhani katika mji huu, katika mji wa Nangara. Mimi nitakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari, sitakuacha wala sitakupungukia. Anasema msiogope, msifadhaike, msitayarike, niangalieni mimi, nitumainini mimi, nitegemee mimi, nami nitakuwa msaada wenu, nitakuwa kimbilio lenu, nitawategemeza kwa mikono yangu na nguvu zangu, nitawategemeza kwa uwepo wangu na kwa roho wangu.
Amen. Amen.
Sitawaacha wala sitawapungukia, nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Yeye aliianzisha safari yetu ya wokovu, ndiye atakayeitimiza, na aliitimiza. Alianzisha akatimiza, na sisi ametuita, tunatembea katika njia aliyoipita, tutaitimiza, kwa maana aliyeianzisha aliitimiza, nasi tunaitimiza, na muda umekaribia wa kuondoka. Wana wa Mungu hawaelewi, hawaelewi, hawaelewi. Yesu Kristo mwenyewe alisema, angalia wakina Petro, wakina Yohana, wakina Mathayo, wakina Marko, wakina Luka, wote wakina Yohana, wakina Yuda walitamani kuwepo kwenye hizi nyakati ili wayaone haya tunayoyaona sisi, kwa maana walikuwa na shauku kuona vile tunavyoviona sisi sasa hivi, lakini sisi tunayaona, tunaona ni kawaida tu, ni kawaida tu. Lakini Bwana alisema mtakapoyaona hayo mtambue ndo nyakati, ndo muda unakaribia, ndo muda, ndo nyakati zile zile za mimi kuja kulichukua kanisa langu, ndo nyakati zile za mimi kurudi mara ya pili kuwachukua watakatifu wangu. Lakini watu wanayaona tu, wanaona ni kawaida tu, wanasema utabiri wa hali ya hewa, mabadiliko. Hakuna cha mabadiliko ya hali ya hewa wala nini. Ndo nyakati zile zile alizozitabiri, alizozitamka Bwana, alizozitamka Yesu.
Mtakapoyaona hayo, mjiandae mwanze kujitakasa na kujisafisha. Na itafika muda wataliona chukizo la uharibifu limesimama mahali pasipo lipasa. Anasema atakayeona hilo jambo asishuke aliyeko mlimani, aliyeko darini asije kuvichukua vyombo wala jembe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanadamu wapo, tunawaambia yani kama vile masikio yameziba, macho hayaoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema sisi tusimame, alafu sisi tutakapo atasema na sisi roho yake itatuingia. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tutasema yale anayokusudia tuyaseme kwa watu wake. Tuambie watu wake kwamba watasikia ama hawataki kusikia. Wanaacha dhambi ama hawataki kuacha dhambi. Wanaacha uovu ama hawataki kuacha uovu. Wanaacha uzinzi ama hawataki kuacha uzinzi. Wanaacha uganga ama hawataki kuacha uganga. Wanaacha uchawi ama hawataki kuacha uchawi. Wampokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na heri anayelisikia neno hili na kulitendea kazi. Ole anayelisikia na kulipuuzia na kuligeuzia mgongo. Maana imeandikwa, vilio, ole na maombolezo yanakuja. Watatafuta mahali pa kujificha, hapatapatikana. Wengine watatamani miamba, wataenda kujificha kwenye mapango, wanaomba lile pango liwaangukie, lakini hilo pango halianguki na kufa haufi. Itafika mahali mauti itawakimbia watu, watatafuta kufa, hawatakufa. Wataokoka kwa gharama ya damu zao. Sasa hivi tunahubiri, Bwana anachokisema tunawaambia. Amesema Bwana akanambia mwanadamu na kutuma kwa nyumba iliyoasi. Nyumba iliyoasi ni wanadamu hawa hawa tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ndivyo tunahubiri sasa hivi, tunawaambia acheni dhambi, mrudieni Bwana. Anatuita, anasema tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Hatutaki kumtafuta, hatutaki kuokoka, hatutaki kugeuka, hatutaki kubadilika, hatutaki kuacha dhambi, hatutaki kuacha uovu, hatutaki kuacha matendo yasiyozaa, matendo ya giza. Tunatenda matendo ya giza badala ya kutenda matendo ya nuru, tunatenda matendo ya giza yasiyotupasa sisi. Sisi Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake, tuje hapa duniani kwa ajili ya kumwabudu yeye na kumrudishia heshima na utukufu, lakini tumemwacha yeye, tunaabudu vitu, tunamwabudu adui, tunamtumikia adui ambaye adui hana mbingu ya kutupeleka, hana mbingu ya kutuweka. Mwisho wa kumwabudu adui ni kwenda motoni, ni mateso ya milele. Wanadamu wamefumba macho na masikio, hawataki kuyasikia mahubiri haya. Wanaenda kukimbilia mahubiri ya njoo pokea gari, njoo pokea mafuta, njoo pokea mme, njoo pokea mke, njoo pokea kiatu, njoo pokea mavazi. Ndio wanakimbilia kule, wanamwacha Mungu. Yesu alisema hivi, watakuja makristo wengi, na wengi wengine watakapokuambia hivi, Yesu yuko mlimani, usiende. Yesu yuko njia panda, usiende. Pale pale yuko ndani yako uliko. Kuna wengine wanamwacha Mungu, wanaenda kukimbia tu, wanakimbia eti tumemsikia Yesu kule anavua, wanakimbia kiki. Na Mungu amesema hivi, watatokea manabii wengi wa uongo, watafanya ishara na miujiza ya ajabu, watawadanganya mpaka wateule wale waliokusudiwa kuingia ufalme wa mbinguni, watadanganywa, watapelekwa kwenye upotevu. Wanadamu wapo wanaona dunia iko, dunia hii imeisha, inakaribia mwisho. Yesu anarudi, analichukua kanisa lake, anakukuta hujaokoka, anakukuta hujampokea, hayuko ndani yako. Na siku ya unyakuo sio kwamba itapigwa kengele ama itapigwa tarumbeta watu wote watasikia. Hapana, watu watashangaa tu, watu wanapotea. Unashangaa mtu yuko njiani au watu wako kanisani wamepotea. Ndio mtu hajaokoka, anaanza kulia, anaanza kusaga meno. Watu watatafuta kanisa siku hiyo, wataenda kupiga magoti, watalia, watalia, wataomboleza, hawatasaidika kwa sababu hiyo imeshapita. Yaani hilo ni jambo la kufumba na kufumbua tu. Alirudi tena mara ya pili kwamba kuna unyakuo yaani kwamba kuna masahisho.
Kwamba sasa imetokea ya kwanza, sasa inatokea ya pili. Hapana, ni ile mara moja tu. Anayebaki amebaki, anasubiria kupita kwenye kile kipindi cha dhiki kuu, miaka 3.5, na miaka 3.5 vita kuu ya dunia, vita ya tatu ambayo inaitwa Armageddon. Haya mambo haya wanadamu wanachukulia kawaida. Dunia tulionayo sasa hivi imekwisha. Sisi makao yetu ni mbinguni, sio hapa duniani. Hapa duniani tunapita, hivi vitu vyote tulivyonavyo tunaviacha, si magari, majumba, fedha, ardhi, vyakula, si nini, tunaviacha vyote. Nyumbani kwetu ni mbinguni, tunaondoka kama tulivyorudi, tulivyokuja. Kwa hiyo yatupasa kumtafuta na kumwabudu yule aliyeamua kuutoa uhai wake kwa ajili yetu, aliyeamua kufa. Hivi nani mtu anayeweza kufa kwa ajili yako? Mungu alitupenda, yaani tulimuasi, tukamwacha, tukamtenda dhambi, bado yeye akaamua kutugharamikia. Hatukwenda kumuomba atufie msalabani, yeye akaamua kutugharamikia, akasema ngoja nikawakomboe hawa wanangu. Bado sisi tunaendelea kumsulubisha tena mara pili, tunaendelea tena kutenda dhambi, tunaendelea tena kumuudhi, tunaendelea tena kumwangika tena msalabani. Hataki kuokoka. Lakini saa inakuja, iko maombolezo, vilio na ole. Anasema Ezekieli mlango wa 2 mstari wa 10 anasema kwenye nilipotafuna, kwenye nilipokula, kwenye lile gombo la choo lilikuwa limeandikwa nje na ndani, lakini kule kwenye lile gombo kulikuwa kumeandikwa maandishi, kumeandikwa vilio, ole, vilio na ole na maombolezo. Mambo matatu yalikuwa yameandikwa. Kuna maonyo, kuna mateso, kuna maombolezo, misiba, magonjwa, tauni, maonezi, yani hila, vitu ambavyo havitakiwi. Sisi wanadamu tunatakiwa tumtafute Mungu. Huyu Yesu Kristo na yeye anasema nipokee, tazama nabisha hodi, atakayesikia sauti yangu nikibisha katika mlango wa moyo wake akafungua na kuniruhusu niingie ndani, nitakaa naye, nitamlinda, nitamponya. Alafu anasema mimi nashangaa, hawataki kuokoka, hawataki kubadilika, hawataki kuacha uganga na uchawi na ushirikina, halafu maisha yao ni duni, wanaugua ugua, wanaumwa umwa, wanafedheka fedheka, wanakuwa na shida shida, shida haziishi, mateso hayaishi, halafu hawamtaki Mungu aliyewaumba. Halafu mwisho wa siku mtu anakuambia mimi nikifa, wanakuja wananiombea sala, ninaenda mbinguni. Hakuna. Baada ya kifo ni hukumu. Wewe mwanadamu, huu mwili tunaoishi ni nyumba. Sisi tunaoishi ndani ya hii nyumba ambaye ni mwili, makao yetu na nyumbani kwetu ni mbinguni. Huu mwili makao yake ni hapa duniani. Huu mwili ni udongo, unarudi kwenye udongo kama ilivyoandikwa, we ni mavumbi na mavumbini utarudi. Ndio maana huu mwili unazikwa. Watu hawalielewi hili, lakini mimi ninayeongea hapa sio wa hapa wala sizikwi. Mimi ninarudi kule nilikotoka. Je, nitarudi mbinguni ama nitakwenda motoni? Kwa sababu gani? Kama nimempokea Yesu Kristo aliyenifia msalabani kuja kunikomboa, na ninaishi maisha matakatifu, nimejaa Roho Mtakatifu, jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, nitarudi mbinguni. Lakini kama sikumpokea Yesu Kristo kwenye maisha yangu yote, sitaweza kuuona ufalme wa mbinguni na sitaweza kuingia mbinguni, kwa sababu sikumpokea Yesu Kristo aliyekuja kunikomboa, ambaye yeye ndiye lango la kwenda mbinguni. Yeye ni lango la kwenda mbinguni. Yeye ni lango la kwenda mbinguni. Sikiliza niwaambie, Yesu Kristo alipokufa msalabani pale, siku hiyo Yerusalemu ilionekana miili ya watakatifu waliokufa zamani na zamani kale, waliokufa miaka na miaka nyuma, ilionekana siku ile, waliona miili ya watakatifu. Kwa sababu gani? Yesu alienda kunyang'anya ufunguo wa mauti na kuzimu. Ndio maana wale walienda kufunguliwa kule, sasa ndo walikuwa wanapanda juu, ndio maana waliona, na hapo watu walifunguliwa macho ili waone.
Kwa hiyo sisi anasema mwanadamu usiogope. Hizi nyakati tulizo nazo, anasema miiba na michongoma inaambatana na wewe. Anasema unakaa katikati ya nge, usiogope, usiogope. Utapita katika bonde la uvuli wa mauti, lakini hiyo mauti haitakuua, huo moto hautakuteketeza, hayo maji hayatakugharikisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakuwa pamoja nasi.
Amen.
Bwana atakuwa pamoja na wewe. Simama, Bwana aseme na wewe, akupe kitu cha kuambia watu wake, akupe neno na chakula cha kuwapelekea watu wake, ili wapate kula kile ambacho kinatoka juu
Amina. Amen. Amen.
katika siku husika na katika hizi nyakati na majira tulionayo.
Amen.
Bwana akikwambia kamwambie fulani kuna 1 2 3, afanye 1 2 3, usiogope maneno yake atakayokuambia, usiogope hila zake, usiogope vikwazo vyake, usiogope nguvu zake, usiogope nyuso zake au uso wake, kwa maana Baba amesema hivi, wana nyuso zisizokuwa na haya, wana uwezo wa kukutenda jambo lolote au neno lolote, lakini nyuso zao hazina haya hata kidogo. Alafu mioyo yao ni migumu, hawabadiliki, hawageuki, wala hawaoni aibu. Yaani kukutenda hila, kukutenda jambo la ajabu, hawaoni aibu, na nyuso zao hazina haya. Kwa hiyo Bwana anasema simama, mwangalie yeye aliyeangikwa msalabani, usiogope, usiogope wewe mwanadamu. Nawe unayetaka kumpokea Yesu Kristo, usiogope mwanadamu atakuonaje, usiogope mama yako atakuonaje, baba yako atakuonaje, ama ndugu yako atakuonaje, ama mtoto wako atakuonaje, ama jirani yako atakuonaje, ama mme wako atakuonaje. Kwa maana mme wako hana mbingu ya kukupeleka, wala mke wako hana mbingu ya kukupeleka, wala mama yako ama baba yako hana mbingu ya kukupeleka. Mwenye mbingu ya kukupeleka ni Yesu Kristo peke yake, ndiye anaye ufunguo na mbingu ya kukupeleka wewe. Unapomwogopa mama, unapomwogopa baba, unapomwogopa mme ama mke, unapomwogopa mtoto wako ama ndugu yako ama jirani yako, ya kwamba atanionaje, kwamba nitaonekana mshamba, nimeokoka, kwamba mimi ni mshamba. Sasa wewe ambaye hutaki kuokoka ndo mshamba, kwa maana unachokitenda, unatenda yale ambayo yalikwisha kutendwa miaka na miaka, yalishatendwa. Yaani anayetenda ni iko hivi, anayetenda dhambi ndo mshamba, anayekataa wokovu ndo mshamba kuliko washamba wote, kwa maana anafanya yale marudio yale yaliyotendwa miaka na miaka huko tokea kizazi cha kwanza mpaka kizazi hichi cha nne, yalikwisha kutendwa, ndo unaanza kuyarudia. Uzinzi, ukahaba, uasherati, uovu, husuda, fitina, faraka, uzushi, yote hayo yalikwisha kutendwa. Mauaji yalikwisha kutendwa, yote hayo ndiyo wanayoyatenda ni ya kale. Kwa hiyo ndo ushamba huo. Lakini mjanja ni yule anayeokoka, anayempokea Yesu Kristo, akasema mimi Yesu Kristo ninajitwika msalaba wangu, ninakufuata wewe Bwana. Naomba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unisamehe dhambi zangu zote. Bwana anakusikia sasa hivi. Neema ya wokovu ipo. Kuna saa neema ya wokovu itatafutwa kwa tochi, na hata hiyo tochi haitamsaidia mtu kuipata hiyo neema ya wokovu. Ataokoka kwa gharama ya damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema tusiogope, tuiseme kweli yake. Kila atakachokisema tuwaambie watu wake, wasikie, watende. Atakayesikia akatenda ana heri, atakayesikia na kupuuzia na kugeuza mgongo kwa yale anayoyasikia, ole na vilio na maombolezo viko juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Bwana anasema tusiogope. Bwana Yesu asifiwe. Baba anasema tusiogope. Na kwa wanaonisikiliza, Bwana anasema tusiogope. Simama kwa miguu yako, Bwana atasema nawe.
Bwana akisema nawe, roho yake itakuingia. Mkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Atabadilisha maisha yako, ataondoa hiyo kiu ya vile vilivyoko ndani yako ambavyo havimpi heshima na utukufu. Atakufungua, atabadilisha kile ambacho kilikuwa hakiwezi kubadilika katika maisha yako. Hata kama ulizuiliwa ama uliibiwa ama ulifungwa ama uliharibiwa vitu vyako, Bwana atavibadilisha, atakubadilisha, utakuwa mpya, utafanyika kuwa mwana wa Mungu, utaondolewa mateso na maonezi. Ndoa nyingi zimekufa, watoto wengi wamefungwa, kazi zao zimefungwa, uchumi wao umefungwa, wengine wamevikwa ulevi, wengine wamevikwa uzinzi, wamevikwa usengenyaji, wamevikwa ukahaba, wengine wamevikwa uchawi, wengine wamevikwa uganga wa kienyeji, wengine wamerithishwa, wengine wamezuiliwa, yani wamefanywa kuwa mamarikia wa wachawi na waganga na washirikina. Bwana anasema hivi, njoo kwake, njoo kwa Yesu Kristo, mpe Yesu Kristo maisha yako, yeye atayabadilisha, atageuza kile kilichoibiwa, kilichokufa kwako, atakibadilisha, atakufanya uwe mpya, utafanywa kuwa mwana wa Mungu, utakuwa ndani ya Yesu Kristo na Yesu Kristo atakuwa ndani yako, atakuficha. Hautaendelea tena kuonewa wala kuteseka wala kudhulumiwa wala kudhihakiwa wala kufadhaika. Bwana atakupigania. Alafu kizuri zaidi, utaurithi uzima wa milele, utaingia mbinguni. Lakini unavyomkataa Yesu Kristo, maisha yako yako wapi? Haujui kesho yako wala baadaye yako. Upo sasa hivi unaishi, haujui litakalotokea hapo mbele. Saa ingine unaweza ukasema mimi nitaokoka baadaye, nitaokoka siku nyingine, lakini haujui dakika mbili tatu utakutana na jambo gani, haujui utakwenda wapi, haujui utapatwa na nini. Wanasema saa ya wokovu ni sasa, na Yesu Kristo anaweza akarudi muda wote akakukuta wewe upo, alafu baada ya watu kunyakuliwa ndo unaanza kusema ningelijua, ningeliokoka, nilisikia sauti nikapuuzia. Muda wa kubadilika ni sasa, muda wa kuokoka ni sasa. Mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akuongoze. Kwa akili zako hutaweza kushinda, hutaweza kuingia ufalme wa mbinguni kwa akili zako, hutaweza kujiongoza mwenyewe, utaishia upotevuni, utaharibikiwa, utapotea. Hakuna kitakachofanyika ambacho kitakupa heshima bila Yesu Kristo. Ni bure, kazi zote ni bure bila Yesu Kristo. Yesu Kristo yeye ni uzima. Nisikilize nikwambie, Petro alimwambia Yesu Kristo, akamwambia Bwana, sisi tumeacha yote tumekufuata wewe Yesu Kristo. Yaani unapoacha yote ukajitwika msalaba wako, ukamfuata Yesu Kristo, ukaamua kuokoka, Yesu Kristo yeye anasema hivi, hapa duniani utapata mara 100, kisha kikubwa zaidi utaingia ufalme wa mbinguni, kwa sababu umemfuata yeye, na yeye ndiye lango la kwenda mbinguni. Hakuna lango lingine la kwenda mbinguni. Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye lango la kwenda mbinguni, ndiye lango la uzima. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Pasipo yeye huwezi kufika mbinguni na hutaweza kufika mbinguni. Pasipo Yesu Kristo haufiki mbinguni na hauendi mbinguni. Yeye peke yake ndiye lango, ndiye njia ya kweli na uzima. Bila yeye hatutaweza kumuona Baba, hatutaweza kuingia mbinguni, hatutaweza kuishi maisha matakatifu. Yeye peke yake Yesu Kristo. Mpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, abadilishe maisha yako. Wewe unayetembea na ilizi kwenye suruali, umeweka kwenye nguo ya ndani, unasema hii ndo mlinzi wangu, hiyo ni kazi bure. Unatembea na ilizi lakini bado unalogwa. Unatembea na ilizi lakini bado maisha yako ya tabu. Mpokee Yesu Kristo. Yeye ni Mungu mkuu, ana nguvu, ana uwezo, atakuokoa, atakulinda, atakupigania. Hata kama ukipita kwenye majaribu kiasi gani, yeye atakushika mkono, hautapotea. Na yeye anasema hivi, wote alionipa Baba Nitahakikisha hakuna atakayepotea hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Mungu awabariki. Tuokoke. Neno ni moja. Tumebakiza muda mchache sana. Hizi ni dakika za majeruhi. Watu walikuwa inatakiwa waokoke, wabadilike, wamrudie Mungu. Na huu mji wa Nangara Mkuyuni B, Babati, mkoa wa Manyara, waokoke, watoke katika vifungo vya miungu, vifungo vya laana, vifungo vya ukoo, vifungo vya umaskini, vifungo vya fitina, vifungo vya upagani, vifungo vya udini. Wampokee Yesu Kristo, wafungue mioyo yao. Yesu Kristo anagonga hodi, anabisha hodi, hawataki kufungua. Watakuja kufungua mioyo yao. Saa imeshaisha, muda umeshaisha, watu wameshanyakuliwa, ndo wanafungua mioyo yao, wanashangaa, wanajiuliza kuna mahali kulikuwa kuna kanisa, alikuwepo mchungaji fulani, tukimbie pale kwake. Wanakuta nyumba iko empty, kuna Biblia tu na simu na vitu na viti. Wanaenda makanisani wanakuta viti, wanashangaa madhabahuni hakuna mtu. Watalia na kusaga meno. Wewe jiulize, kilio cha kusaga meno. Watu watatafutana, watakimbia, watakwenda mashariki, watakwenda magharibi, watakwenda kusini, watakwenda kaskazini. Wengine watajaribu kuchimba mandaki, haitawezekana, watajificha. Mpinga Kristo ndo atainuka sasa, atasema jamani, tulieni, mimi nawatuliza, msio na hofu, au wamepotea tu, achana nao waliopotea, sisi tuendelee na maisha. Lakini ole watakaobaki kwenye hicho kipindi, na kuambia watakipata cha moto, cha moto watakipata cha moto, tena cha moto kweli kweli. Yaani anaposema, yani kutakuwa na mateso, kutakuwa na shida. Unaona sasa hivi watu wanakataa kuokoka, wanasema wokovu si nichelewa, si ni kitu gani? Sasa siku hiyo ndo watajua nini maana ya wokovu, nini maana ya injili tunayoihubiri. Tunawaambia watu okokeni, mpokee Yesu Kristo. Analia, anasema hao wanadamu niliwafia msalabani, nikamwaga damu yangu, lakini tazama wananirudisha tena msalabani, wananisulubisha tena mara ya pili. Hawanitaki. Sisi tutawaambia kama alivyosema, anasema simama mwanadamu, nami nitasema nawe na roho yangu itakuingia. Ezekiel alisema niliposimama Bwana akasema nami. Aliposema nami roho yake ikaingia, nikamsikia yule aliyesema nami. Akanambia, Bwana mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, wa mataifa wanaoniasi na walioniasi wao na baba zao, watoto wao na baba zao wameniasi, wameacha njia zangu, wameacha sheria zangu, wanatenda kwa hila, wanamtumikia adui badala ya kunitumikia mimi. Utukufu wangu wanampa adui badala ya kunipa mimi. Wameniacha. Waambie, nasi tunawaambia, huu ni muda wa wokovu. Niliwafia msalabani, niliwafia msalabani, wanirudie mimi nami nitawarudia wao. Nasi tunawaambia mrudieni Bwana naye atawarudia ninyi. Fungueni mioyo yenu, ruhusuni Bwana aingie, awaokoe, awaponye. Acha kwenda kwa waganga wa kienyeji, acha kwenda kwa wachawi, acha kwenda kwa washirikina, acha kumtegemea mjomba, acha kumtegemea shangazi, acha kumtegemea, mtegemee Yesu Kristo. Yeye atakutegemeza. Umpe maisha yako, ujitwike msalaba wako, umfuate wewe baba. Watoto wako mkabidhi Yesu Kristo, maisha yako mkabidhi Yesu Kristo. Wewe mama mkabidhi Yesu Kristo maisha yako na ndoa yako. Atakutegemeza, atakupigania, ataondoa kila hila na nguvu zote za giza na vikwazo na mateso na maonezi na magomvi na mafarakano. Acha uchawi, hiyo mikoba kabidhi kwa Yesu Kristo, ipigwe moto. Huo uganga wa kienyeji na mikoba yako ichome moto. Mpe Yesu maisha yako. Badilika.
Huu ni muda wa kubadilika, ni saa ya kuokoka, ni saa ya kutubu, ni saa ya kuacha dhambi, ni saa ya kujisafisha, ni saa ya kumrudia Mungu wako, ni saa ya kumrudia Mungu wako aliyekuumba. Haujui yatakayozaliwa na siku inayokuja, haujui yatakayozaliwa hapo mbele ni nini. Geuka sasa, ubadilike, usinikasirikie. Maana usinikasirikie. Ninaongea kile ambacho Bwana anataka ukisikie kwenye masikio yako, kwa maana Bwana anasema na wewe. Amesema na wewe kwa njia ya ndoto, amesema na wewe kwa njia ya maono, amesema na wewe kwa njia ya mawazo. Hautaki kumsikia. Anasema na wewe kwa njia ya watumishi wake, kwa njia ya mahubiri. Geuka, badilika, acha uchawi, acha kumwabudu adui, acha kumtumikia shetani. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu Kristo, njoo kwa Yesu Kristo. Yeye ni Mwokozi, anaokoa na anaokoa kweli kweli, anaokoa. Yeye ni nuru, toka gizani, njoo kwenye nuru, atakuangazia, atakuongoza katika njia zako zote, atakupigania, hautapotea kamwe, hautapotea. Usinikasirikie mimi. Bwana anasema na wewe. Wewe cha kufanya tu, linaingia ndani ya moyo wako, linachoma. Wewe piga magoti, badilika, geuka, mrudie Bwana. Tubu dhambi zako na makosa yako na maovu yako na matendo yako. Mwambie Yesu, nimekuja, niko hapa, naomba unisamee dhambi zangu nilizokutenda kwa kujua na kwa kutokujua. Unamwambia, naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha kuzimu na mauti, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, umiliki nafsi yangu na ndoa yangu na maisha yangu yote na kazi zangu na vitu vyangu vyote. Unitawale Bwana, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, najiweka mikononi mwako, mimi sina mwingine ila wewe peke yako. Bwana, unilinde, uniongoze, uniokoe, unitetee, unipiganie, unipe uzima, uniongoze Bwana katika njia yako. Nijaze Roho wako Mtakatifu aniongoze na kunitia katika kweli yako yote. Unamwambia asante kwa kunisikia, asante kwa kuniokoa na kunipokea na kunikubali ili niwe mtoto wako. Na unapompokea Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha, unageuzwa, unafanyika kuwa mwana wa Mungu, unapewa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Bwana anasema simama kwa miguu yako. Simama wewe uliyesinzia, uliyelala, uliyehuzunika. Ndoa imekufa. Njoo kwa Yesu aiponye ndoa yako. Uchumi umekufa, maendeleo yako yamekufa, familia yako haieleweki, watoto hawaeleweki. Njoo kwa Yesu. Peke yake ndiye mwenye nguvu na uwezo wa kubadilisha chochote ambacho hakibadiliki kwenye maisha yako, ambacho hakibadiliki kwenye ndoa yako, ambacho hakibadiliki kwenye hatima yako na kwa watoto wako. Yeye peke yake ndiye mwenye uwezo na nguvu ya kubadilisha na kufanya upya na kugeuza kile ambacho ilikuwa kiwezi kugeuzika. Peke yake ndiye mwenye nguvu na uwezo, sio pengine. Waganga wa kienyeji hawawezi, shetani na mawakala wake hawawezi chochote. Wao kazi yao ni kuua, ni kuharibu, ni kunyonga. Hata ukienda kwa mganga wa kienyeji unasema nimeenda kwa mganga wa kienyeji ameniponya, hakuna cha uponyaji kule. Yule ni wakala wa shetani, yaani yule ni wakala wa shetani, anamfanyia kazi shetani, anakuongezea tatizo. Baada ya miaka na miaka utakuja kupata lile tatizo, litazaliwa tatizo jingine.
Unawekewa mzigo juu ya mzigo. Ule mzigo unayowekewa ni mkubwa kuliko ule ambao uliokuwa nao. Ule uliokuwa nao unakandamizwa, unatulia. Alafu baada ya miaka ule uliokuwa nao na ule uliowekewa vyote vinainuka. Vikiinuka hali yako inakuwa mbaya zaidi. Mkimbilie Yesu Kristo, yeye akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Vifungo vinaondoka kweli kweli. Hautatahayarika, hautaogopa, hautafadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri, anaokoa, anasikia, anatetea, analinda, anaponya kweli kweli. Yeye akiponya, haponyi nusu nusu, anaponya kweli kweli. Lakini anasema ujitwike msalaba wako umfuate wewe mwenyewe. Yaani ni sawasawa na mtu anayetaka kujenga nyumba. Huwezi kujenga nyumba bila kukaa chini kupiga hesabu kwamba nianze na msingi, nikianza na msingi nitatumia nini, nitatumia nini, nitatumia nini mpaka nyumba inakamilika. Lazima kwanza upige hesabu nitatumia gharama kiasi gani ili usije ukakwama. Ndivyo ilivyo, ukitaka kuokoka njoo moja kwa moja, usije nusu nusu, kwamba mimi ninataka niokoke lakini bado kwenye ulevi nipo, bado kwenye uzinzi nipo, bado kwenye usengenyaji nipo, bado kwenye ushuga nipo, bado kwenye ushirikina nipo. Hapana, ukitaka kuokoka jitwike msalaba wako, mfuate Yesu Kristo. Ndipo utakapomuona Yesu akitenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Ndipo utakapoona nguvu yake, nguvu ya Mungu, naye atasema nawe, nawe utasema hakika nimemuona Bwana kwenye maisha yangu. Na yeye atakupigania, atakutetea. Mpe maisha Yesu Kristo, naye atakupigania, atakupa uzima. Kumbuka somo linasema usiogope wala usifadhaike. Wewe usiye na Yesu Kristo, mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi ninaitwa Mchungaji Dismas Stefano. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Kanisa liko Nangala, mtaa wa Mkuyuni B, mji wa Babati mjini, mkoa wa Manyara. Unaweza ukanipigia kwa namba za simu Airtel 0683 80 81 93. Ama unaweza ukanitafuta kwa namba ya Vodacom 07 42 33 81 93. Hizo namba zote zinapatikana kwa huduma ya maombezi na maombi. Wewe unayehitaji ushauri, iwe ni ndoa, iwe ni jinsi ya kumpokea Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, piga hizo namba, ziko hewani, zinapatikana muda wote. Bwana akubariki. Bwana Yesu Kristo akukumbuke. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kanisa linapatikana Nangala Mkuyuni B, njia panda. Ukija kwa mawasiliano hayo kwa namba za simu nilizozitaja, unaweza ukafika ukataka kufika madhabahuni, njoo uwe mwenye shida mbalimbali, mwenye shida na magonjwa ambayo kwa jinsi ya kibinadamu yameshindikana. Yuko Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yuko Yesu Kristo mtenda miujiza. Yuko Yesu Kristo Mwokozi, anayeokoa, anayeponya, anayetetea, anayefungua, anayerejesha. Kumbuka neno hili. Petro alimuuliza Yesu Kristo, wewe unayejiuliza maswali kwamba nikimpokea Yesu Kristo nitapata nini? Nikimfuata nitapata nini? Petro alimwambia hivi, Bwana, tumeacha yote tumekufuata wewe. Je, tutapata nini? Yesu akamwambia hivi, kila aliyeacha mke, akaacha mashamba, akaacha mali, akaacha nyumba, akanifuata mimi, atapata mara mia hapa duniani na kisha uzima wa milele. Kwa hiyo na wewe unayempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usiogope wala usifadhaike. Vitu vyako vyote vilivyoibiwa vitafunguliwa, vitarejeshwa. Maana yeye ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ni Bwana wa majeshi. Yeye ni hodari wa vita. Yeye ni Bwana wa vita.
Yeye ni Mungu mkuu sana, kwake hakuna neno gumu wala jambo gumu asiloliweza. Njoo wewe mama, njoo wewe baba, njoo wewe kijana wa kina kiume, njoo wewe mtoto wa kina kiume, ukampokee Yesu Kristo. Njoo kwa Yesu Kristo, mpe maisha yako, amiliki na kutawala, utamuona katika maisha yako. Na hizi nyakati tulizo nazo ni nyakati za mwisho. Tumrudie Mungu, tumrudie Bwana, atutetee, atupiganie, naye atatulinda, atatufikisha mbinguni kwenye makao aliyokwenda kutuandalia. Bwana akubariki sana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.